Naam, karibu tena mtazamaji. Baraza la wazee wa jamii ya Meru Njuri Ncheke la jitahidi kuhakikisha kuna umoja humu nchini. Hii ilikuwa ni katika mkutano wa baraza hilo kule Kirinyaga na bweni moja la teketea moto, na kwa taarifa zaidi ni kwenye mseto wa kaunti.
Baraza la wazee wa jamii ya Ameru Njuri Ncheke limewataka viongozi wakuu wa kisiasa kuhakikisha wanadumisha amani wakati wa kampeni za siasa na hata baada ya zoezi la uchaguzi mkuu. Wakizungumza katika eneo la Lare, wilaya ya Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, baada ya kuwakaribisha wazee wapya kwenye baraza hilo, baraza hilo limetoa wito kwa wanasiasa kuwaleta pamoja Wakenya. Kwingineko, shule ya upili ya wasichana ya Wangoro iliyoko kaunti ya Kirinyaga imefungwa baada ya moto kuharibu bweni. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Lydia Mwangi amesema ameamua kuchukua hatua hiyo ili kuwapa fursa wanafunzi kujipumzisha kutokana na tukio hilo lililoathiri kisaikolojia. Chanzo cha moto huo ulioanza mwendo wa saa 3 usiku hakijulikani. Na kwenye kisa kingine cha moto, mzee wa miaka 58 amechomwa kiasi cha kutotambulika baada ya kukwama katika nyumba yao iliyokuwa ikiungua aliporudi ndani kuokoa mali katika kata Kithirune wilayani Meru ya Kati. Kulingana na mkuu wa polisi Meru ya Kati Sylvester Githongo, jamaa huyo kwa jina Francis Mborogo na mkeo walikuwa wakipalilia shamba lao wakati waliona nyumba yao ikichomeka.
Wizi tumetoka nayo sasa.
Na hatimaye katika mtaa wa mabanda wa Kibera, wenyeji waliandamana kwa kile wanachokiita kama ukosefu wa usalama wa kutosha mtaani huo. Wakazi hao waliwarai polisi kuongeza maafisa wa polisi katika eneo hilo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.